Tunapanda kwa nguvu zetu kuruhusu?
Asante sana Mheshimiwa Chumi. Swali la msingi kweli kweli hilo. Majibu Mheshimiwa Constantine Kanyasu. Watu wanataka kufanya kazi masaa 24, mnawazuia, mnawaruhusu?
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Cosato Chumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nakubaliana kabisa na Mheshimiwa Cosato Chumi kwamba tukiweka mazingira magumu ya upatikanaji wa vibali tutasababisha vibali hivi kutolewa kwa upendeleo na pengine kutasababisha kuchochea rushwa. Nakubaliana naye, na kutokana na sababu hiyo ndiyo maana tumesema kwa sasa tumefikia pahala huduma zimeimarika na tutaondoa zuio la usafirishaji wa mazao ya misitu kutokana na misitu ya kupandwa ambayo ilikuwa inasafirishwa mchana peke yake, sasa kuanza kusafirishwa kwa masaa 24. Nafikiri hilo tayari katika majibu yangu ya msingi nilisema, na tuko kwenye hatua za mwisho za kuondoa zuio hilo. Ni kweli kwamba tutaendelea kuwa na zuio kwenye mbao za misitu ya pori, na hii ni kwa sababu ya kulinda kwanza misitu yenyewe ambayo inaelekea kutoweka, lakini pili kuendelea kuisimamia vizuri ili kupunguza udanganyifu. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ruhusa ya usafirishaji wa misitu ya kupanda ambayo nimeizungumzia ikiwa ni pamoja na mirunda na mazao yake tutaitoa hivi karibuni na hapata kuwa na masharti kwa mtu ambaye amekamilisha vibali.
Hivi karibuni maanake ni kwamba ni muda usiozidi mwezi mmoja. Kwa hiyo Chumi, tarehe kama hizi mwezi ujao kama hawajatoa, nitakuruhusu ulete tena swali hapa tuone hivi karibuni imekuwa hivi karibuni kweli. Waziri amesimama. Mheshimiwa Waziri, tafadhali. Dr. Hamisi Kigwangalla.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri na yenye kujitosheleza ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nikupe comfort kwamba swala hili tumeshaanza kulifanyia kazi hata kabla ya kupokea swali la kutoka kwa Mheshimiwa Chumi, na tupo katika hatua za mwisho mwisho za kuweka utaratibu kwa ajili ya kufungua usafirishaji usiku wa mbao ambazo ni za kupanda. Mimi Mheshimiwa Spika, binafsi sio mhubiri sana, muumini sana wa kuzuia watu wasifanye kazi usiku, mara mabasi yasafiri usiku, mara malori yasafiri usiku, mbao hazisafiri usiku, tunachelewesha ukuaji wa uchumi. Kwa hivyo nipo mtazamo wangu ni kwamba ili kutia chachu ya ukuaji wa uchumi, watu ni lazima wafanye kazi mchana na usiku, na ndio maana nimetoa agizo ndani ya wizara kwamba walete ushauri wa kitaalamu wa namna ambavyo tutaweka controls ili kudhibiti uhalifu na vitu vingine, lakini watu waruhusiwe kusafirisha mazao yao usiku.
Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza sana, Naibu Waziri na wizara kwa mitazamo ya aina hiyo. Hii ndio mitazamo inatupeleka mbele hii. Kabisa kabisa.